Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba BM3, yaani Bernard Morrison, raia wa Kigana, ambapo mchezaji huyo tuliona aliweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea katika klabu ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tuliona usajili wake ulikuwa ni wa utata sana, na sasa tumeona usajili huo kila kukicha basi una trendi. Siku ya leo tumeweza kupata kusikia maneno kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Yanga Sports Club akizungumzia sakata la mchezaji Bernard Morrison, kwa sababu kesi yake iliweza kufika FIFA na FIFA wakaamua kuipeleka katika mahakama ya michezo ya usuluhishi. Hii si nyingine ni kasi. Hebu msikilize kidogo hapa makamu mwenyekiti wa kikosi cha Yanga, huyu si mwingine ni Fredrick Mwakalebela akiliongelea swala au sakata la mchezaji Bernard Morrison. Msikilize hapa kidogo.
Tulikuwa sisi against Morrison, kama naelewa kwamba kesi hiyo iko kule. Labda nataka tu nitoe updates, yani nitoe nini ambacho kinajiri. Kwa juzi na jana tumepokea barua mbili. Ya kwanza FIFA wakitueleza kwamba kwa sababu utaratibu ni kwamba sisi tulipeleka malalamiko, Morrison akaambiwa ajibu yale malalamiko yetu. Kwa hiyo Morrison alijibu malalamiko, kwa barua tuliyopata juzi ikawa inatueleza kwamba malalamiko, majibu ya Morrison hayana mashiko. Kwa hiyo tutapangiwa jaji kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi na baadaye kuweza kutoa maamuzi ya jambo hilo. Kwa hiyo jana tumepokea barua nyingine ambayo inaeleza kwamba jaji ameshapatikana wa kesi, kwa kesi itasikilizwa na inatakiwa kila mtu alipe hela za Kifaransa kwa maana franc 12,000. Kwa jumla ni 24,000. Kwa hiyo mlalamikaji na mlalamikiwa kila mtu anatakiwa alipe. Kwa sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwa sababu hili jambo tunaona kabisa kwamba haki yetu iko pale pale. Kwa hiyo sisi kama Young Africans kwa upande wetu tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunalipa hiyo fedha ili kesi iweze kusikilizwa na haki iweze kutendeka. Kwa nikaona kwamba kuliko watu mwanze kusikia kwenye mitandao mbalimbali, basi ni vyema nikaweza kuleta hili jambo liwe sawa ili muweze wananchi wa Tanzania, wadau wa mpira wakaweza kulifahamu kwamba kesi itasikilizwa na tayari jaji ameshapangwa na fedha za kulipa tayari zitatajwa. Kwa hiyo jukumu letu sasa sisi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinalipa hiyo fedha ili sasa kikao hicho kiweze kufanyika, na tumepewa deadline kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe 12 Januari, kwamba kila upande uwe tayari umeshaweza kutoa fedha hizo. Na pia bado maelezo yanaeleza kwamba iwapo pande zote mbili zitakuwa hazijalipa, basi ile kesi itatupiliwa mbali, na kama pande nyingine ikiona kwamba upande mmoja hujalipa, inaweza ikamlipia huko upande mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tuko tayari kulipa kwa upande wetu ili haki yetu ya msingi iweze kusikilizwa na hatimaye haki iweze kutendeka.
Baada ya kusikia maneno hayo ya makamu mwenyekiti wa kikosi cha Yanga Fredrick Mwakalebela, umeweza kumsikia akizungumzia sakata la Bernard Morrison na kusema kwamba kesi ya Morrison imefufuka upya na tayari mahakama ya usuluhishi kasi wamewapa Yanga nafasi ya kwenda kusikiliza kesi hiyo, na huenda tukashuhudia Bernard Morrison akirudishwa katika klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga wanaamini kwamba Morrison ni mchezaji wao, na ifahamike kesi ambayo inamkabili Morrison ni kuhusiana na mkataba wake, ambapo Yanga waliweza kuwashtaki Simba na kusema kwamba katika mkataba wa Bernard Morrison hamna kiongozi yeyote yule wa Simba aliye saini mkataba huo. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na issue hii? Unaweza kutuachia maoni yako hapo chini sehemu ya comment section. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.